Hamna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Kwa hiyo kidogo tulichopewa tunasema alhamdulillah. Tusifanyiane shengesha na vipato meyo. Gari umenunua mwenyewe, maskini Mungu uendeshe kwa ajili ya kutaka kuthibitisha mtandao, unajifanya sijui nime unatoa wewe unayo. Hey, gari makala hiyo. Kusema kila mtu anayo. Gari inataka kutuliza akili na moyo bwana wewe. Gari inataka utulize nafsi na moyo wako ndio itoe. Gari inatoka tu. Kwa nini huko asipeane? Watu huko wapo mahusiano miaka 90. Hajapewa hata ngongongo, wewe uje kulipata gari. Gari makala hiyo. Shenti, hebu mie. Hey. Halo. Ah, le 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 le. Bwana we. Asumbuka. Umesikia kipande? Kiasi ujionee vibaya kwa ajili ubaya umeufanya sana hadi sasa hivi wale wote walikuwa wanakutaka hawakutaki tena. Hawakutaki tena kwa sababu umekuwa mbaya na umedhihirika. Na wapo pia watakaoendelea kukukataa kwa sababu wewe si mbaya. Basi tutaona. Hey! Kiasi uone jamani. Pesa. Mdogo wangu nitangazie hiki. Kwa sababu hakuna kitu amekiona ndani yako. Kitangaze my dear, hata kama ukiwa una lengo la kuja kukiuza hicho kitu miaka miwili mbele nyuma. Kitangaze. Kikifanya vizuri, yule mtu anavyokuja kwako unaweza ukawa unagawana naye riziki. Riziki inaenda kwa kugawana, sio kila mtu unamuona anamiliki. Let's say sasa hivi unauza haya maji hapa. Naweza mimi nilikuwa na idea ya kuuza haya maji nisiwe na hela ya kutengeneza haya maji. Nikamtafuta mtu akaja akatengeneza haya maji. Mimi nakuwa nimemuuzia idea, ila yule aliweka hela, kuna mwingine atakuja atafanya tangazo. Ndio riziki zinavyogawanywa. Unanielewa vizuri? Eh? Mimi Gegeuru pale nipo. Nina room ya kufanya kila kitu. Nina room ya kufanya kila kitu, ninauliza nikasema. Lakini mimi nauza kisamvu, nimemtafuta mama ananiletea huko na kiuza. Mimi nakinunua kwake, yeye naongeza faida yangu ni kama ni 1000, kama ni 500, nauza. Haya, nikasema tena kuna mtu anauza samaki, sijui dagaa, anatoa Mwanza, ananiletea. Mimi nanunua kwake, nauza. Lakini sasa pale siwezi tena kusema nikatoka nikaenda kutafuta yule mama anaudunulia wapi wale samaki ni wanunue mimi. Hiyo ni roho mbaya. Hiyo ni roho mbaya. Mimi anavyoniuzia vile, kama samaki kaniuzia shilingi 10,000, mimi nitamuuza 13,000, 15,000. Siku amepanda kaniuzia 15,000 na mimi nitaweka faida yangu. Yule mama anapata kivyake na mimi napata kivyangu. Mambo mbona yani tunagawana hizo hizo riziki. Tuko na tutakuja kurudi kwenye hii live. Hapa hapa. Jamani, Mungu ana Sri Lanka wanapigana mabomu. Ana watu huko sasa hivi wamejaliwa maji. Juzi kuna ndugu zetu wamepata matatizo, wameunguliwa na soko, kila mtu anasomea dua yake upande huu. Kwa hiyo Mungu kuna kesi kama hizi anazijibu yeye mwenyewe kwa sababu matatizo ya watu serious ni mengi. Kuna wagonjwa mahospitali, hawezi, yani kuna hivi vitu lazima atutibie hapa hapa. Unatibiwa hapa hapa. Tiba yako pa, mseto unameza, brufen unapewa, Consolata unapata, sio umeamua kumeza chintipata unapata, dawa gani nyingine ile? Chloroquine unapata. Nitajeni dawa, Azuma unakunywa, dawa nataka. Simtimeni napata, sio Dolphy, yani dawa hapo unatajiwa zote. Shimaituni unapata, yani dawa zote anatoa mwenyewe. Pia umeona umechanganyikiwa na dawa za kizungu za kina Azuma uziwezi, aspirini unapata, quinini unakunywa, diclopa unapata, centrizeni albendazole unakunywa, Consolata dawa unapata, mesto mseto. Umeshindwa pia anakurudisha kwenye mititimuko ya miti shamba. Tuanze na miti ya miti shamba mwenetu. 40 unakunywa, mfumbasi unafukiziwa. Nini nyingine ile? Aloe vera. Dawa tatu unapata. Yaani wewe sagodi ni atakupa dawa. Lakini huko hatuwezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu tunajifanya tu kwa umewafanyia wenzako shengesha, uje kutegemea Mwenyezi Mungu atajibu leo kutujibizane tusikuone. Tunajibiwa hapa. Yaani umefanya ubaya, kumbuka kabisa haufi, ni hapa. Ulimchinja mwenzako utachinjwa na wewe. Ulimsemea mwenzako uongo utasemewa na wewe. Uliharibu biashara ya mwenzako na wewe ya kwako pia itakuwepo hapo na itakujaga kuharibika na watu wataujua ukweli. Bwana mimi nakwambia hivi, ipo siku na naiona hivi na jicho lilokuwa na nyama. Hapa tutarudi na nyinyi mtanitagi, mtaniambia ulisema huko kimenuka. Ha! Mtu ndio maana unajikuta mtu una influence kubwa lakini unakosa, yani ule roho mbaya uliokuwa nayo unakosa kupewa hata matangazo. Hawa dada mnawaona wanaoigiza igiza maisha huko lelele, uongo uongo mtupu.
Uongo ni mtupu kuliko chochote. Walistiriwaga na watu tunaowajua. Na kwa nini ukawe mbaya kwa kutoka watu wote waliokuaga kwenye maisha yako akukaone mbaya? Wewe ni mbaya kweli? Yaani wewe toka umejuana na watu, watu wote waliokuaga kwenye saiko yako, watu wako wa karibu walokusaidiaga, walokufanyia hivyo, kila mtu akija anakuja na ushuhuda kwa kweli mbaya. Means unacho kibaya ila hutaki kukitibu. Sasa nakufundisha katibu ubaya wako ili uwe msafi kupitiliza. Huku kwenda sijui leo umebeba sijui kikombe, umeenda kujifanya umemsaidia sijui yatima, hiyo hata haifuti wewe kama mchafu wa nafsi. Yatima atasaidiwa na atasaidiwa na mwenye roho mbaya na atasaidiwa na mwenye roho nzuri. Kwanza watu wote wanaojiona wakutwa sio wamejifanya wameenda kwenye charity, ndio muwaogope. Bora wewe unaenda zako huko ukaitoa zako kimya kimya, ukarudi ukashukuru alhamdulillah, ukapiga zako dua, ukasema Mungu wamepokea, imeisha. Kuliko asubuhi jioni na maijabu, asubuhi jioni wao ndo wanaijua dini yote. Kuna kipindi anakiamka anakuwa Mkristo kuendelea. Kuna kipindi akiamka yeye ndo anaojua kuswali kuanzia tarawih, anasoma na hey, jamani waogopeni wanga kama hao. Wanga kama hao wanapaa wazimu, wanapaa huku yani wanapaa huku wanaashua. Maana kuna mwanga anayepaa kawaida, alafu kuna mwanga anapaa huku anaashua. Yaani yule mtu sijui leo kaamka sijui nakwambia baba. Kesho yake tena kaamka nakwambia ndio anasali sana. Wewe tena ndio anajua Mungu, mitume yote ameishika kichwani, haya zote anazisoma kunuti na sintumini. Hao mwenetu wakija kuanza kunyonyoa ni wanapanda yani wanakuwa kama wamechanganyikiwa. Kwa sababu uwanga wao unakuwa kiboko. Na msisahau kutap tap the screen guys. Kama kawaida kidude nimekinunua kwa dada yangu Jennifer mwenye NIPHER. Nifa. Na naomba nimuite Nifa. Anakiuza 30,000. Mimi alinipa zawadi nijaribu, aliona nina pimples. Kwa hiyo ila anakiuza 30,000. Watu wote mnaomjua dada yangu yule alonigiaga aliyoniuzia body oil. Dada Nifa jamani. Dada mpambe, mtaratibu. Hey, anajua mambo. Yaani ukogo tu mwenyewe lele lele. Hichi kidude ndo alinigaiaga. Na nakipaka usiku tu. Alhamdulillah. Na kipaka zangu usiku na lala. Anapaka mwanaume mwanamke kwa sababu hiki ni anti-aging darling. Kinazuia mikunjo ya uzee. Kinaondoa chunusi komavu, kinaondoa malinkos, mauchafu ya umu sijui. Jamani mnaojua namba zake hapo naomba mnisaidie kuandikieni mwenzenu. Mnaojua namba zake na kama unakitaka hichi kinauzwa 30,000. Yes. Kinauzwa 30,000 tu. Kiboko kinawekwa kidogo hichi. Kinawekwa kidogo. Kinapatikana kwa dadangu. Kinaondoa takataka zote. Umeungua mwenetu, ulipaka krimu we mpaka ukataka kuinywa, ikaja ikakubabua usoni. Kiboko yako hiki hapo unakipaka usiku tu. Unakipaka zako, unakaa sehemu umepoa. Yes. Kuna maelekezo lakini mengine atakugea yeye mwenyewe, lakini unakipaka, unaosha uso wako vizuri, unakichukua hichi kidude. Kidude hiki ni kidude cha maajabu. Kina harufu nzuri. Kwa hiyo sasa hapo imagine umepaka lile body oil yako kiakia chini. Ukaja unakuja kutia na kakadude huku usoni. Wewe mwenetu we lazima uwe ngali ngali. Ngozi inakuwa clear, akichubui kina clear uchafu wako mwenetu. Msije mkaenda kumfanya dada watu shengesha. Akichubui kinatoa uchafu wako. Huyu dada ana dada Nifa yenye NIPHER ndio anauza hichi kidude. Alivyoniletea mafuta body oil, mimi sisemagi kitu hadi nikijaribu. Aliniambia nikakijaribu, ndio maana umekiona sasa hivi kinaishia. Umekiona? Mio hicho kinaisha. Aliniambia nikijaribu kwanza afu ndo nitakuja nitatolea feedback. Kwa hiyo hapa leo namtolea zangu feedback. Unakipaka usiku tu kama hapa nishaoga jamani. Mzee tena mkawa mnapaka makrimu bila, mnapaka vitu usoni bila maogaji, mtabweka. Mtabweka mwene yetu. Huku maogaji yafanyike ndio mje kufanya haya mambo haya. La sivyo mtabweka wazimu. Hey! Hichi kinakusababisha uso wako auzeeki. Auzeeki. Kwa hiyo wapenzi, mmenielewa vizuri? Kwa hiyo wewe kama umeamua kuwa mbaya jamani usiigize. Leo unajiamka kesho, leo Marichui, kesho sijui Van Damme. Wewe umeamua kuwa Arnold Schwarzenegger, kuwa Arnold Schwarzenegger na nipambe tu. Usiigize igize bibi wewe. Kwa nini uigize? Oh, lele, lele. Oh, kumbe ni una roho moja mbaya sana. Mtu alikuelekeza hiki ukakifanya unakijua wewe, ukatoka ukamtolea. Yaani hizi nanilia ndogo ndogo hizi. Ogopeni nyie riziki Mwenyezi Mungu anavyoitoa nyinyi. Watu kukulilia kwenye riziki yako sio kitu kizuri. Mwenzako alikuelekeza hiki, tugawane hiyo riziki, wewe ndio ukatoka ukageuza ukaona oh, huyu atapata sana, basi nataka nipate mimi, namzunguka.
Kuliingiaga mtindo hapa wananilia wa nini zinaitwa sijui zile zinaitwaje jamani? Anaziuza mafuta gani jamani? Yalitrendigi ya mafuta ya maji yanakuwa kwenye lichupa hivi. Yalikuwa machupa yake makubwa makubwa. Yanaitwaje jamani yale mafuta yale yaliingiaga hapa yakananilia. Hebu nitajieni hapo niyakumbuke. Turmeric, maneno haya. Tume mama. Iliingia kizaizai cha turmeric kuna kipindi. Turmeric inauzwa na huyu, turmeric inauzwa na mama zetu kutoka Kariakoo, turmeric inauzwa na watu wote. Hao watu wote wana familia, wanapata riziki. Kitendo cha wewe kuja jamani, kuna means ya kila mtu kupromo biashara yake. Lakini si desturi nzuri kuiua biashara mwenzako. Let's say mfano mimi niuze nywele, nina uwezo wa kusema nywele yangu ndio nzuri, karibu ununue nywele yangu, utapendeza, lakini siruhusiwi kutaja jina la mfanyabiashara mwenzangu mwingine wa nywele kumsemea. It's either anauza quality kama yangu au hauzi quality kama yangu. Mimi nitafanya a way ya kukusanya wateja zangu kwenye nguvu zangu na means, ili iwe hivyo nitasifia kitu changu. Ah, we mimi nywele yangu nzuri, karibu madamu itakupendeza, leo nakwambia hivyo, leo nakwambia hivyo. Lakini wewe kitendo cha mimi kusema mimi ndo nafanyaje, unakuja na kwa sababu wewe una platform, una watu wengi wanakusikia kwa pamoja. Jamani, kuna watu kwanza, ukiwa unajua umeanza kudili na hawa watu maarufu muda mrefu, lazima uwe hauna mapepe, kwa sababu tuliwaonaga maarufu enzi hizo. Kwanza bwana, maarufu, wewe unajua maarufu, unaingia Kariakoo, unatoka, unaenda hapa, unarudi. Jamani, hujawahi hata kusimamishwa hospitali ukajikojolea watu wakakujalia mbele. Maarufu unahurufuka. Maarufu gani bwana? Tukojoeni pale kitandani tulale. Tunajulikana, Mwenyezi Mungu tumefanya kazi, watu wametujua, wanatuheshimu, wana comment kwenye page zetu, sema alhamdulillah. Umaarufu upi wewe? Umaarufu Sharukani huko ana siku yake, watu wanamsubiria nje. We maarufu hapa bado upo dukani kwako, hata siku moja umekaa watu wakajaa, huwezi kufanya kazi, huwezi. Maarufu unarufuka. Kuna umaarufu na kuna kurufuka bibi. Sasa unapokurufuka pia kurufuka kwa nafsi yako. Kurufuka twi utulie. Umaarufu tunajazana element kutwa kucha, unamjua mtu maarufu kumuona wewe? Tembea hapa kama utakutana na Kim Kardashian anatembea kuanzia nenda Marekani kakae mwaka mmoja kama utakutana naye. Kama utakutana naye anaenda hadi restaurant wanamlipa. Sisi maarufu tunarufuka. Tunafahamika, na huku kufahamika kwetu Mwenyezi Mungu atugawie hicho kibali tupate hivyo viliziki. Sasa pale tunapopata viliziki tusiue wenzetu ambao hawafahamiki. Mimi nauza nywele nafahamika, kuna mtu yupo huko anauza zake nywele Kariakoo pia hafahamiki, ila ana watu wanaomtegemea. Ninapotaka nijifanye mimi nitaweza kuhudumia Tanzania nzima. Nitaweza kuhudumia Tanzania nzima. Mwenzako akiuza hiki, unaenda kukichukua, unakishusha wewe bei ili uviuze vingi. Viuze kwa nafasi yako. Kwa sababu kitu kibovu ndio kinachonunuliwa sana mwenetu. Hujanishushisha mimi bei product yangu kwa sababu yako. Oh, kwa sababu umesema we Mungu mtu, kipindi naitengeneza ulikuwepo. Haukuwepo kipindi na aso, hivyo hata kipindi na ulamshikake mwenetu hautokuwepo. Kwa hiyo unatulia. Unatulia na dawa na wako kisha itakuingia. Ha? Mwenzako anauza hiki, kiuze kwa nafasi yako. Pigania biashara yako on your own way bila kuumiza mwingine. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu ametugaia riziki. Riziki mafungu saba langu wa mtoliziba, anayetoa ni Mola hawezi kuingiliwa. Da, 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 da. Hey! Wasala umbuki. Ah, unanielewa vizuri? Riziki mafungu hano saba. Unaweza ukaninyima mvua, mwenzako akanipa la kiangazi. Unaweza ukaninyima la kiangazi akanigaia la kivumbi mweneto, la kipupwe viva kizaizai. Utaninyima la topeni akanipa la mchangani, lakini pia ukaninyima la kavuni akanipa la majini. Sasa wewe kwa nini uchanganyikiwe? Riziki na Mwenyezi Mungu alikaa akafikiria, jamani, saa God naye tumgaiage ongera yake. Kuna muda ukiambiwa hapo tungekuwa tunaelezewa kuwa labda ili upate riziki inabidi mtu fulani akuandikie barua. Jamani, sisi wengine ndio tungekufa njaa, maana tulikuwa tunahusudiwa wazimu. Mtu unacheka naye, unaongea naye, unamsapoti, la kwake linatokea, maskini ya Mungu, unampigia, unamuelekeza hapa poa, hapa imezidi hivi, hapa kuwa hivi. Kuwa jamani, hakuna tiba nzuri ya maisha kama kuwa msafi wa nafsi. Kuwa msafi wa nafsi. Mimi ni msafi wa nafsi. Yani kwanza mimi mwenzangu akifanya shengesha, akifanya pambe, naweza hata nikakwambia ah, umenifurahisha jamani. Yani nasikia raha. Si umiangi na kitu chochote kutoka kwa mwenzangu. Kama amekifanya kunizidi, nitajifunza. Nitasema ah, bwana kaniamshia, na mimi nitakifanya, ila sio nimharibie. Eh? Hiyo Mayday. Mayday, ah ah. Nipumzi. Mayday. Mayday utulie. Mayday utulie, leo una nafasi yako.
Oh, maneno angekuwa mkuki angeniua mie, binadamu anakuchukia akiamua tunafagia uwanja huko. Oh, maneno angekuwa mkuki. Jamani, usinga wangu ume wapi? Kiamua mama. Oh, ule muda wa kuruka mabeki huo. Oh, maneno angekuwa mkuki ungeniua, binadamu anakuchukia. Ungeniua binadamu anakuchukia akiamua. Oh, kakaki kenge kakaki kenge kwa kakaki kakaki kakaka kwa. Oh, kwa kakaki kenge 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 kwa kakaki kenge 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 kwa. Ikiwa mkuki ungeniua, binadamu anakuchukia akiamua. Oya, binadamu anakuchukia akiamua. Bwana, mimi nasikia raha, wewe usikii raha. Maneno yake kuwa mkuki ungeniua, binadamu anakuchukia akiamua. Huyo ka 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 ke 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 ka. Ungeniua, binadamu anakuchukia akiamua mama. Bwana we. Ua, binadamu anakuchukia akiamua. Oh. Maneno yake kuwa mkuki ungeniua, binadamu anakuchukia akiamua. Leo tunacheza na Wazalamu kwa sababu anasema dada. Hey, oh, ka ke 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 ke. La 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 la. Amsha. Ngongongongolo. Haikutani ila binadamu tunakutana. Nimeshachoka kila. Wanauliza wamechelewa jamani, ndio kwanza tunaanza. Wa mbele yako mwambie unaniziba, lakini wa pembeni asogee, wa kulia mvute, anainuka mnyanyue akaoshe kinachonuka, kwa sababu humu ndani tunataka mambo lelelele. Make sure kabla hujaja kwenye live uwe umeosha sehemu zote zinazokuwa zioshwe, uje msafi jamani. Wanafunzi wachafu leo, wachafu wote watoke mbele, lakini pia wasiokuja na kidumu watawahukumu walisobeba fagio. Tutapigana viboko azimu today na today. Oh. Bwana, mimi nasikia da nikijikuta naona utamu. Nasikia da nikijikuta naona utamu. Oh, na darasani haturuhusu kula. Wanafunzi wa roho ndo mnakuja kutuharibia humu hali ya hewa. Humu haruhusiwi mtu kula. Msije mkatufanyia si vishindo. Kwa nini kwanza mle jamani? Live na maogaji. Mada iliyotoka live na nini? Live na maogaji. Habari upo live unanuka snata meyo. Wenye big ndo wanazitupaga kwenye madawati jamani, wenzao wanakalia sketi zinaganda jamani. Nao wenye big na jamani watoke. Wenye big jamani nao pia watoke jamani. Kitu gani jamani? Wachafu wachafu mbele. Hadi mda huu wachafu wote mbele.
Nimeshachoka kila siku na mwali wewe. Mada because tushafika hapo watu 770,000 na tuna like zaidi ya 283,000, and that is my wanafunzi, I love you. Tumesema kabisa usiki na dua kama mbali na chotezo mwenetu, sije ukaunguziwa kanzu yako ya shughuli ukaenda ukatapa tapa roho ukaiweka juu, utafikiri umeua paka wa mjumbe na mjumbe anakusaka na manati mwenetu. Bwana, mimi nawapenda pambe zangu leo. Ha? Unaka saudaftari jamani. Haya, alosahau daftari nje. Monitor, kusanya madaftari na aliyosahau nje ya shughuli. Kwani usahau? Tutaandikaje na mada ni nzito? Umeshachoka kila siku na mwali wewe. Embu waache walokufunda. Feni. Nipe pale nataka niupoze moyo wangu. Washa maneno yale. Nigongee pale maneno yale. Nataka niwe lele lele. Nimeshachoka kila siku na mwali wewe, mbuache walokufunda watu moyo. Okay guys, nikianza na kusalimia habari za dogo, tunashauriana kila siku tufanye kazi because we need money, honey bunny. We need Hano, we need Adaya, we need Sumaya, we need Sasampa, we need Hadia, we need Amia. Wale wote wanaosema Naganda shida ni vipipi popo yako, kwa hiyo nenda ukafiksi mwenetu. Muda huo mimi nikija nakwambia live yetu ya leo, lengo kubwa ikawajenge wadada wote mnaopanikishwa na mavitu huku mitandaoni, kimbieni kwa mwendo wenu, lakini pia kama utakimbia usije dharau wale uliowakuta. Wema wa kuigiza unaishaga, maana kila igizo lazima liwe na mwisho, labda awe mwandishi yule alioandika Isidingo. Unanipata mzeni? Kama umenipata mzeni, naomba useme niko lele lele. Ah, huyu hapo kasema tupo lele lele. Oh, labda ungekuwa mzuri, najua tungeshindana mimi na wewe. Viguu vyako vya mbuni hadhi hatukufanana mimi na wewe. Kama kawaida yetu, kipindi tunazidi kuchanganua mambo, nasema nyinyi tunavaa kijola, mahafali tutayapanga na nitayafanya umati wa mamadia, tutafute sehemu tuwe wengi, tuicheze taarabu, matarumbeta mama, manini mama, mje mtoke huku na huku na kijola tunakiuzia hapa. Mahafali lazima tuyafanye, na mahafali jamaa tunayafanya msimu wa kwanza, kwa sababu hawa watu hawa si ndio wa certificate. Tukitoka kwenye mahafali direct kwenye diploma, Certificate tunaingia diploma 1, tunakuja kubaluza, tuna mahafali ya diploma 1, tunatoka tunakula diploma ya pili, tunatoka tunaingia tena kwa ajili ya degree. Tukipiga degree tu tunamaliza degree zetu zote ngapi? Homework. Sasa leo homework tumesaisha, tumerekebisha na tumeongea hivyo. Kwa hiyo andika hii. Maswali yake yanakuja kesho kutwa. Yakija wa mikoani wote yani. Na tutaanza kutembea, Mahafali lazima watoto wa gradu. Na lazima mje na keki za.